Sifa ni yako. Ah, Bwana we. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, manukato ya sifa ni yako.
Karibu sana, karibu sana katika kipindi hiki ambacho nakipenda, kipindi cha Tumaini Lako, kinaletwa kwako na mchungaji Reverend Charles Mosomi Isaboke kutoka Anointed Faith Mission Church hapa katika mji wa Kisii, katika kanisa la Anointed Faith Mission Church. Nataka kuwakaribisha nyote popote mlipo, mashabiki wa kipindi hiki. Nasema hiki kipindi ni Tumaini Lako, kinaitwa Tumaini Lako, na ni kipindi ambacho watu wanapenda sana sana sana. Vile nimekuwa nikizungumzia family life, kimekuwa kipindi cha baraka sana. Lakini kabla hatujaanza, nataka tuombe pamoja. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, asante. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Bwana mabwana na Baba, asante kwa sababu ya kila mpendwa, asante kwa sababu ya mshirika ambaye Baba wote wamesikia na wengine wameguswa. Naomba Bwana katika jina la Yesu Kristo, kipindi kitakapomalizika, najua kuna uguso, najua kuna mabadiliko, najua kwamba ndoa mingi zinaendelea kuponywa, ndoa mingi zinaendelea kubarikiwa. Asante kwa sababu unatenda mema na makubwa, kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Nataka useme amen. Wapendwa, nataka niseme asante sana, karibu sana kwa wale ambao mmetuma message zenu mingi. Wengine tumeongea pamoja, wengine tumeongea kwa simu, wengine hata tumeonana uso kwa uso. Ai, jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna wale mnaniuliza, pastor, unapatikana wapi? Kuna mwenye uliniandikia message wawili watatu. Mimi hupatikana hapa Kisii mchini, na niko na ofisi ambapo ofisi yetu iko pale kanisani Daraja Mbili, Anointed Faith Mission Church, na pia ninapatikana huko kuanzia Jumanne mpaka siku ya Ijumaa, na nina hata Jumamosi, lakini lazima unipigie, maana mimi ni mchungaji, huwa labda nimeenda seminar, huwa labda nimeenda college ya aina mbalimbali. Saa hii kama sasa ninasoma kule Eldoret, mahali panaitwa Bible Research. Inaweza kana nimeenda for one week siko, lakini unanipigia, unani book, unaniambia pastor, ni siku gani unapatikana ama uko, ili tukuje tuongee, tushauriane, tuone vile ndoa zetu zitaweza kubarikiwa. Na nashukuru kwamba watu wengi imekuwa response nzuri sana katika hii program ya mambo ya familia, na naamini watu wanaendelea kuguswa kama hii nilipokuwa naongea juu ya kuibwa mawazo yetu ya kiroho, mawazo yetu ambayo tunaibwa na tunapaki uchi wa kimawazo, na jina la Bwana litabarikiwa. Nataka niwaalike wapendwa katika ibada zetu pale Daraja Mbili Anointed Faith Mission Church. Ibada yetu ya kwanza saa 2 na ina ibada yetu ya pili saa 2 saa 3, kutoka saa 3 mpaka saa 6:30 tutakuwa tumemaliza ibada zetu zote mbili. Ibada ya kwanza wale mnafanya kazi, imekuwa ni ibada ya baraka sana. Unakuja unakimbia saa 2, kama unaenda kazi saa 4, by saa 3 tumemaliza hiyo hiyo hiyo. Pia wanawa ni ambao utaenjoy kufika mahali unafanya kazi katika jina Yesu. Kwa hivyo wafanyikazi wote ambao mnataka kuja kushiriki katika ibada ya kwanza, mmepewa nafasi. Kuna wale wanafanya biashara labda wanataka katika first service, tunakualika katika jina la Yesu Kristo. Na nataka niseme kwamba wapendwa, hiki kipindi kinasimamiwa na ama kimekuwa kinasapotiwa ama kuwa sponsored na Mara Machinery. Mara Machinery wanauza kitu tunaita posho mill, wanauza mapumps, wanauza hizi mashini ya kusafisha magari, wanauza spares, wanauza vitu mingi sana awa Mara Machinery, na wanapatikana pale Old Getembe Hospital. Pale hapo Old Getembe, kabla hujafika Old Getembe wako hapo. Watu ambao wanasimama na kipindi hiki wanahitaji hongera na wanahitaji kubarikiwa, maana wametambua siri kwamba hii siri kubwa ya mafanikio, siri kubwa ya kuishi ni kusimama na mchungaji kuhubiri pamoja na yeye katika television. Na wewe pia kama uko na kampuni, kama uko na biashara, unasema pastor, pia nataka kuhubiri na wewe, nafasi bado ya kuhubiri iko katika jina la Yesu Kristo, na Mungu awabariki sana. Wiki iliyopita wapendwa, nilikuwa naongea juu ya kuibwa, shetani kuiba mawazo yetu, na ikawa ni ujumbe ambayo nilihubiri sana, nikasema kwamba kama mtu ataibiwa mawazo yake na atapaki uchi, huyo mtu anaweza akajaribiwa, huyo mtu anaweza akaanguka kwa njia moja ama nyingine. Wapendwa, sio usherati tu ambao watu wanaanguka. Sasa leo nataka niweke vizuri, watu ambao wameibiwa mawazo wanaanguka katika mambo mengi sana. Kuna mtu ameibiwa mawazo, kazi yake ni vita kwa nyumba.
Kuna mtu ameibiwa mawazo, kazi yake ni hasira. Kazi yake ni hasira. Kuna mtu ameibiwa mawazo mpaka roho ya kusengenya imekaa permanent. Yaani kazi yako kutoka asubuhi vile umekaa, mtu akipita utamuongea, akirudi utamuongea, unaongea jirani yako, unaongea huyu, yaani umekuwa. Unajua wapendwa, haya maneno ambayo tunaongea, maandiko yanasema ndege wa angani wanachukua. Oh, Mungu atusamehe sana, Mungu atusaidie, kwa sababu ukipata mama ambaye anakaa kutoka asubuhi kazi yake ni kusengenya, huyu ameibiwa mawazo na yeye ako uchi kimawazo. Ukinakuta wanaume wako wawili watatu wameamuka asubuhi, hawaendi shambani, hawaendi kibarua, hawatafuti hata kazi. Kazi yao ni kuongea, Pastor Isaboke ndio huyo, Pastor Isaboke huyo ni Illuminati, Pastor Isaboke alitoa pesa wapi akanunua hata gari na vitu vingine. Hawa ni watu walioibiwa mawazo na wako uchi ya kimawazo. Maana nani alikuandika? Nani anakulipa? Hiyo mambo ya kuongea watu kutoka asubuhi mpaka jioni. Nao ni watu waliibiwa mawazo. Ndio ninasema kwamba kuibiwa mawazo sio mambo ya mpango wa kando peke yake, sio mambo ya usherati peke yake, sio mambo ya familia kutengana. Lakini watu ambao wameibiwa mawazo ni wanaume ambao wanatoka asubuhi, hakuna chochote, hawana mawazo, hawana focus, hawana vision juu ya watoto wao, hawana vision juu ya familia zao. Wao ni kutoka asubuhi, wengine wanaenda kuochua. Watu ambao unaona wanacheza uchua kutoka asubuhi mpaka jioni ni watu walioibiwa mawazo na shetani. Maana mwanaume mzima inaweza kuaje ukae kwa uchua kutoka asubuhi, mtu ambaye una miaka, mtu ambaye umesonga mbele. Unajua Amerika ni nchi ambayo ni tajiri. Na matajiri wale ambao wameretire, matajiri wale ambao hawana chochote cha kufanya, watu ambao wanakuja na magari zao, watu ambao wanakuja na mandege zao, wanaenda kwa michezo mbalimbali, wengine wanaenda kwa mpira, wengine wanaenda kuochua, wengine wanaenda kufanya michezo yao. Ni watu matajiri. Lakini kwetu hapa Kenya maskini, utakuta watu wanafanya hivi ni wale wanapoteza wakati, hata hawana chochote cha kufanya. Hata ukifuata maisha yao ni maisha duni. Naomba ishindwe katika jina Yesu. Kwa sababu mtu kama huyu ambaye ameibiwa mawazo, ameenda kucheza uchua kutoka asubuhi mpaka jioni, akirudi nyumbani lazima wagombane na mke. Sababu hata wanawake ambao wameibiwa mawazo hawata kukaribisha. Utakuta wamenona, utakuta wanangojea ulete mboga, hauna mboga. Utakuta wanangojea ulete mafuta, huna mafuta. Utakuta wanangojea ulete sukari, hakuna sukari. Wanangojea ulete sabuni, hakuna sabuni. Maana umeibiwa mawazo, ulienda uchi na unarudi uchi. Ninaomba Mungu atusaidie wapendwa, kwamba tujue kwamba tumeumbwa kwa njia ya kipekee, na Mungu alisema aliumba Adam na akampatia utawala. Mwanaume wewe ni mtawala, lazima utafute. Unajua wapendwa, sio hata masomo, sio hata kuandikwa kazi, lakini tulipewa hii dominion ya kutawala. Na hii utawala ambao ulipewa ni kupiga hesabu kwamba nifanye nini, nifanye nini, watoto wangu wakule, watoto wangu wasome. Na unapopiga mahesabu, na kuna wale wamepiga mahesabu, watoto wamesoma, wamejenga manyumba, wamenunua hata magari na hawakwenda shule, maana ni watu ambao mawazo yao hayakuibwa. Wewe kuta watu ambao wameibiwa mawazo, utakuta wako idle, wamama wako idle, wazee wako idle. Wenda angalia wapendwa, kitu ikitendeka tu hivi, ama mtu akanyagwe tu gari kwa barabara, na utashangaa idols wengi mahali wanatokea, maana wanakuja kama nyuki. Siku moja nikiwa hapa Kisii, nyumba moja ikachomeka pale kuelekea Kisii Hotel, na mimi nilikuwa hapa chuo Falcon, niliona watu wanakimbia, watu wanakimbia kwa sababu nyumba inachomeka. Idols wako wengi, na wale ambao unaona wanakimbia mahali kitu imefanyika ni wale watu ambao wameibiwa mawazo, hawana chochote cha kufanya. Na ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, ninaongea maneno ambayo yako, unipende usinipende, nitaongea ukweli. Kwa sababu mtu aliyeibiwa mawazo ambaye ako idle, huyo mtu hatatengeneza familia. Huyo mtu nyumba yake ina shida. Huyo mtu nyumba yake, ndoa yake itavunjika. Na unajua siri, Siri ni kwamba mama akiona kwamba wewe ni mjinga, mama akiona wewe ni mpumbavu, ni mtu ambao unatoka tu na unarudi tu, unatoka tu unarudi tu, unaweka mikono mifuko, unachukua bawacho yako unatembea nayo, akikupima akutambue, ataenda pande hii na kumrejeza itakuwa ni vigumu, na labda pande hii akienda ataleta magonjwa baadaye. Wewe mtu ambaye ulikuwa idle, idleness yako inakuua kwa sababu hukuleta chochote kwa nyumba. Na mama ameenda hivi apate sukari, mama ameenda hivi kando ili apate chakula watoto wakule, kwa sababu sasa hana alternative. Hey, jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapa Biblia inasema kwamba huyu mwizi achi ila aibe na kuchinja na kuharibu. Wale ambao mkushika ile fasi ambayo tulisoma ilikuwa ni Yohana 10:10 tulisoma wiki iliyopita, na ilikuwa nasema mwivi achi ila kazi yake ni aibe, kuchinja na kuharibu. Lakini mimi nilikuja ili muwe na uzima tena, muwe na uzima tele. Sasa tulikuwa naongea juu ya mambo ambayo inaitwa uzima, na tukaongea mambo ya kuwa uchi, kwa sababu Adamu na Hawa walipoibiwa mawazo, au walipoibiwa mawazo na Adamu akaibiwa mawazo, wakakaa uchi. Tulisoma Genesis 3. Wewe soma anzia kwa mstari wa kwanza kuendelea, maana maandiko yanasema huyo shetani ama huyo nyoka alikuwa mwerevu. Na wacha nikwambie, shetani ni mwerevu wa kuiba mawazo yetu, wa kuiba akili zetu na kusiharibu. Na naomba katika jina la Yesu Kristo, wewe ambao unanitazama, wacha nikwambie sasa, siri ni kwamba Adamu na Hawa walipoibiwa mawazo, jambo la kwanza wakapaki uchi. Na watu ambao wapendwa, kila wakati unaona wako uchi, hata wajui kuvaa mavazi, hata wamama walioolewa hawajui kuvaa mavazi. Watu ambao wako uchi kimawazo. Mtu anaenda mama mzima amenunua hizi sijui ya kupaka hapa kwa marangi, umepaka mdomo umekuwa mwekundu. I know hamutakubaliana na mimi, lakini nakwambia wengi ni wale ambao wameibwa mawazo. Unaweka design ya nini? Unachilembeza kwa nani? Maana wacha nikwambie mpendwa, walipoibiwa mawazo walikuta kwamba wako uchi, hawana alternative. Jambo la pili, walitoroka. Na hivi ndivyo naongea wanawake ambao wameibiwa mawazo. Kuna wengine mwanaume akikuja anakuta kwamba mke wake alitoroka, kwa sababu hata Adam alitoroka. Jambo lingine, walipotoroka, maandiko yananiambia kwamba wakajificha. Na wacha nikwambie, kuna mzee akikuja anapata bibi ametoroka, akienda kumfuata kwao anapata yuko mwanamke amejificha. Adamu na Hawa walijificha kwa sababu gani? Walijificha kwa sababu walikuwa uchi. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, wewe ambao unanitazama, wewe ambaye unataka hiki kipindi kiwe cha maana kwako, lazima ujue kwamba kwa nini Adamu na Hawa mambo hayo yakatendeka. Kwa sababu mwizi alikuja akaiba mawazo yao, akaharibu mawazo yao. Na jina la Bwana litukuzwe, wapendwa. Sasa nitakuleta leo katika karibu sana katika hiyo Genesis. Ukienda kuendelea kuisoma, ninakupatia homework ya kusoma hiyo Genesis 3, usome kuendelea. Itakwambia kwamba walipojificha Mungu aliwatafuta. Hiyo ndio habari njema nataka nikupatie wewe ndugu, wewe mama, wewe mzee ambao umeibiwa mawazo, familia yako sasa imesambaratika, ndoa yako imesambaratika, Mungu anakutafuta. Hii maneno ambayo tunaongea wapendwa, tunayaongea ili uyasikie na useme kweli kuna njia Mungu anapokutafuta. Na alipowatafuta aliwauliza, Adam uko wapi? Adam akasema tuko mahali tumejificha, na tena Mungu sisi tuko uchi. Haleluya. Wakatambua uchi wao, lakini saa hii hakuna mtu anatambua uchi wao. Saa hii hata nikikuuliza saa hii, mama wewe umesimama vizuri kwa sababu hutaki kuonyesha uchi wako, utasema pasta mimi niko vizuri, pasta mimi naenda kanisani, pasta mimi ni Mkristo, lakini bado uko uchi kimawazo. Yale unatenda ni mabaya, yale mzee unatenda ni mabaya, yale vijana wanatenda ni mabaya. Na hii mawazo, vijana wetu wameibiwa mawazo.
Wasichana wetu wameibiwa mawazo, na unakuta hawa vijana na wasichana wetu wako uchi kimawazo, wanaweza kufanya chochote, wanaweza kudanganywa na WhatsApp, wanaweza kudanganywa na Facebook, na mambo hayo imeleta hata kifo, maana watu mawazo yao yako uchi. Habari njema ni hii, waliposema wako uchi, na Mungu anauliza, nani aliwaambia kwamba mko uchi? Nevertheless, wacha niweke nevertheless. Mungu akasema nevertheless, kwa sababu mimi ndio niliwaumba. Unajua wapendwa, kitu ambacho kinanipendeza, hata kama mawazo yako yaliibiwa, hata kama ulienda mpande wa kando, hata kama ulitoroka mume wako, hata kama ulitoroka bibi yako, bado Mungu anajua kwamba yeye ndiye aliyekuumba. Hataki upotee. Kama ungelikuwa na mimi ungesema haleluya. Wapendwa, nataka nikutie moyo. We, kuna wengine unakuta anasema mimi sirudi kwa bwana yangu, mimi sirudi kwa sijui nini, huyo mke hawezi kurudi. Wacha nikuambie, kama ingelikuwa hivyo, hata Mungu angewatembelea Adamu na Hawa tena. Jambo ambalo linafuata, pointi nzuri sana, Biblia inasema Mungu akakuja akawafika uchi wao. Hey. Haleluya. Wapendwa, naomba uchi wako, hakuna mtu atafunika uchi wako, hakuna hata semeji, hakuna hata ndugu yako, hakuna hata kama ndugu yako ni profesa ama yeye ni dokta, hawezi akafunika uchi wako. Hata otherwise, wakati uchi wako umejulikana na ndugu yako ni mtu mkubwa, akijua kwamba uchi wako umejulikana, atakuacha, atakudharau, atasema potelea mbali. Lakini Mungu alikuja, hata kama walikuwa wamekula tunda, hata kama walikuwa wamefanya dhambi, akawafunika uchi wao. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, saa hivi vile ninanena kama mtumishi wa Mungu, Mungu afunike uchi wako katika jina la Yesu Kristo. Urudi pale mahali tulisema nilikuja ili muwe na uzima, na tukaona uzima ni wokovu, tukaona uzima ni neno la Mungu, na tukaona uzima ni kwenda katika nyumba ya Mungu. Mungu anapokufunika inamaanisha kwamba anakupatia matarajio, anakupatia kwamba utaishi tena, ni kama amekusamehe dhambi zako. Hey, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Akawafunika uchi. Na wacha nikwambie wapendwa, akawatolea unabii, akasema sasa Adamu na Hawa, sasa muishi. Let me tell you, now you can live. Wacha wapendwa, na mimi wacha nitangaze kwamba kutoka sasa utaishi, maana Mungu amekufunika uchi wako. Hautakutana na magonjwa mabaya, hautakutana na ukimwi, hautakutana na sukari, maana Mungu sasa amesikia kilio chako, ameona dhambi zako, ndio hata zimekuwa mbaya, hata watu wamekudharau. Unajua mpendwa, kuna mahali ukifanya dhambi hata watu wanakujua wewe ni mwenye dhambi. Lakini sikia, Mungu anaweza akakufunika uchi wako wa dhambi. Binadamu watakupomoa, binadamu watakusema sana sana, kama watu ambao wako katika nyumba ya Mungu wanatoananga uchi uchi uchi, yaani badala ya kufunika kama vile Mungu alifunika. Wakristo wengi hawafunikanangi kama vile Mungu mwenyewe anafanya. Wengine utasikia wakisema hii ndio wokovu, hii ndio wokovu fulani yako nayo, hii ndio wokovu fulani yako nayo. Yaani watu wamefika mahali hawafuniki kama vile Mungu alifunika. Ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tufunike, tufunike. Wahubiri sasa hawana kiwango cha kufunika wahubiri wengine. Ni kuongea pale, unaongea pale, unatoa mchungaji uchi, unamsengenya, unaongea vile unataka. Na wanakuambia wahubiri kama hawa ni wako uchi kimawazo. Na ndio naona makanisa, wahubiri wengi makanisa ya songi, wahubiri wengi wengine wamefunga makanisa, wengine hata wanalalamika, wengine wamefika mahali wanasema Wakisii hawatoi sadaka, wengine hata wanataka kwenda Kericho, wengine wanataka kwenda Kisumu, Nairobi, ati huko ndio wanatoa sadaka. Hatukuitwa kwa sababu ya sadaka. Sikuitwa hapa. Umewahi kusikia nikiitisha sadaka hapa? Niliitwa ili nikupatie neno. Na wapendwa wasikia, tangu nimeanza kuhubiri, kuna watu nimejenga, kuna watu wamekuwa na uhai, kuna watu wameponywa, kuna watu wamebarikiwa, lakini hayo yote ninalipwa na Mwenyezi Mungu. Hey, na mimi nilitambua siri kwamba Mungu ameniita. Kwa hivyo siko kwa sababu ya pesa, niko kwa sababu ya kuhubiri injili hii ya Yesu Kristo. Mahali fedha itatoka, mahali baraka zitatoka, Mungu mwenyewe anajua. Na Biblia inasema Mungu atakufuata na fedha zake katika jina la Yesu Kristo. Unajua vile aliwaambia, sasa mtaishi.
Akasema jambo la pili, mtazaa. Kama wewe hauzai, wacha nikwambie kuna kasoro fulani. Sikia hii neno. Akasema mtazaa. Kwa hivyo kuanzia mwanzo Mungu alikuwa na mpango kwamba mwanadamu azae. Akasema utazaa. Kuna haja ya kuzaa mtoto mmoja alafu baadaye mtoto mwingine hakuna. Akasema tena mkizaa muongezeke. Pata watoto kiwango kile ambacho unataka kupata, alafu mwambie Mungu asante. Kwa hii baraka ambayo nimepata sasa imetosha, naomba Mungu nilindie hawa wasome wawe visasi na visasi. Jina la Bwana libarikiwe, sema haleluya. Akawapatia unabii, nami nakupatia unabii. Wakati utakubali Mungu akufunika uchi wako, hata kama ulikuwa na mpango wa kando, hata kama wewe ni mtu unazurura usiku, hata kama wewe ni msharati, hata kama wewe ni mwizi, hata kama wewe ni mlevi, hata kama watu wamekuita mwenye dhambi na umekunuka dhambi, tubu. Ninaomba katika jina la Yesu, injili hii, kumbuka kwamba Mungu atakufunika uchi wako. Na wakati atakufunika uchi wako, amesema utakuwa na uzima tele, heshima yako itarudi tena. Hayo majina ambao walikuwa wanakuita hawatakuita tena. Wanakuita mlevi, wanakuita msherati, wanakuita malaya, wanakuita mchawi, wanakuita mwenye vitina, wanakuita majina, wamekuita majina paka umekonda, paka umeseeka kwa sababu ya yale majina unaitwa. Unajua kuna watu wanaisha kwa ile majina ambao wanaitwa. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo wanakufunike uchi wako ili familia hiyo isimame. Afunika uchi wako ili ukae na mke wako kama vile Mungu alisema, hamtakuwa mmoja tena, hamtakuwa wawili tena, mtakuwa kitu kimoja. Penda mke wako, upende mzee wako. Ni wakati Mungu amewafunika. Na ninakuambia, nimesema kwamba uzima ambao Yesu amesema ni wokovu, neno la Mungu. Na ya tatu ni kwenda katika nyumba ya Mungu. Tukaangalia tukaona kwamba kuna watu hawaendi katika nyumba ya Mungu, nao ni wafalme, ni watu ambao wamesoma. Labda badala ya kwenda katika nyumba ya Mungu, mtu ataenda kwa hoteli kubwa hapa, anafikiri hapo ndio aende kukutana na marafiki, waende kukula, waende kukunywa, waende kufanya usharati na mambo mengine, kwa sababu ulipata pesa, kwa sababu ulisomeshwa, na unafikiri siku moja hautatoka dunia hii, siku moja na malipo ni hapa hapa. Maandiko yanasema chochote unapanda utavuna. Hata kama unaitwa jina gani. Wapendwa, mavuno hapa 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 duniani. Kuna watu wameitwa majina na hawako. Waliitwa majina makubwa. Ndugu yangu, sasa tukiongea na wewe hawako. Hata ukifuatana maisha yake utakuta walikuwa na pesa, utakuta kwamba walisoma, utakuta kwamba walikuwa kama ni gari walikuwa nayo. Hiyo gari uko nayo just nothing. Kitu kinaitwa uzima ni muhimu kuliko Prado ama V8. Ndio gari kubwa sana sasa katika Kenya, bao wakubwa wanatengeneza. Kuwa na V8, that's nothing naturally. Kama una uzima, kama una neno na kama uendi katika nyumba ya Bwana, ninakuambia kwamba wewe unafanya kazi ya bure hapa duniani, na jina la Bwana litabarikiwa. Na wacha nikutie moyo, nikuambie kwamba uzima huo ni Kristo Yesu. Maana alikuja kutafuta kile kimepotea apate kukiokoa. Kile kimepotea sio mlevi, ni watu walioibiwa mawazo. Watu wazuri, wasomi, madaktari, walimu, ma managers, watu wa benki, watu ambao wameibiwa mawazo. Mimi nimewaona na macho. Mungu amenisaidia kwenda kwa mahoteli hizi kubwa kubwa. Ninaenda pale na nikiangalia ninashangaa, nasema wow. Ndiposa unaona wapendwa, inapofika hata kwa matanga, hata kama mtu alikuwa msherati, hata kama mtu alikuwa nini, hata kama alikuwa ameoa pale na pale na pale, lakini akishikwa kwa sababu alikuwa na pesa, watu watajaa. Magari zitakuja, viongozi watakuja pale, alafu watu watatoka pale wakisema hii matanga ilikuwa mzuri, na mtu ako hela, na mtu ameenda mahali ameenda, hata ameenda bila Yesu, ameenda bila uzima, ameenda bila neno, ameenda bila kwenda katika nyumba ya Mungu. Ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, hii maneno ambayo ninaomba yasikupite, kwa sababu nyakati tunaishi ni ngumu. Dunia sasa mahali imefika, kama mvua imeisha, labda tena kuna kitu kingine itakuja. Wapendwa, wacha nikwambie, dunia hii hakuna siku tutapumzika na hizi dhuruba. Dhuruba siko, lakini mwenye atatusaidia turuke hizi dhuruba ni Kristo Yesu. Hata ikija gani tutairuka, hata ikuje gani tutairuka, ukiwa ndani ya Yesu. Kama ungelikuwa na mimi ungesema haleluya. Kama unataka upone katika dhuruba ambazo unajua sasa mvua imeisha, sasa magonjwa italipuka yale mbaya, Mahospitali zitajaa kila mahali, wengine hata watapoteza maisha yao. Nikwambia ndani ya Yesu tu ndio utapita hizi malipuko. Hata kama itakuja, Mungu atakusaidia utapona. Hata kama utakohoa, Mungu atakusaidia utapona. Hata kama ni malaria, Mungu atakusaidia utapona. Katika jina la Yesu. Sema haleluya. Takaporudi nitakuombea, naamini kwamba umebarikiwa. Sikia hiyo wimbo, takaporudi tutaomba pamoja na wewe.
Tenda wema nenda zako, tenda wema nenda zako, tenda wema nenda zako, usingoje shukrani. Tenda wema nenda zako, tenda wema nenda zako, tenda wema nenda zako, usingoje shukrani. Uamkapo, tenda wema, utembeapo, tenda wema, unapolala, tenda wema, usiku na mchana, tenda wema. Uamkapo, tenda wema, utembeapo, tenda wema, unapolala, tenda wema, usiku na mchana, tenda wema. Tenda wema baba yangu, ndugu yangu, tenda wema. Tenda wema mama yangu, dada yangu, tenda wema. Tenda wema baba yangu, ndugu yangu, tenda wema. Tenda wema mama yangu, dada yangu, tenda wema. Maana atendaye mema atalipwa kulingana na mema yake, naye atendaye maovu atalipwa sawa na uovu wake. Maana atendaye mema atalipwa kulingana na mema yake, naye atendaye maovu atalipwa sawa na uovu wake. Tenda wema baba yangu, ndugu yangu, tenda wema. Tenda wema mama yangu, dada yangu, tenda wema. Tenda wema baba yangu, ndugu yangu, tenda wema. Tenda wema mama yangu, dada yangu, tenda wema. Maana atendaye mema atalipwa kulingana na mema yake, naye atendaye maovu atalipwa sawa na uovu wake. Maana atendaye mema atalipwa kulingana na mema yake, naye atendaye maovu atalipwa sawa na uovu wake.
Naamini kwamba umebarikiwa na wimbo huo. Sasa nataka nikuombee. Sina lingine la kuongeza. Unahitaji ufunikwe. Na kufunikwa ni wokovu, kufunikwa ni neno, kufunikwa kwenda katika nyumba ya Mungu. Hakuna njia nyingine. Kusema pastor ulihubiri vizuri unatubariki haitoshi. Lazima uwe na wokovu kamili wa kusimama na familia yako na ndoa yako iwe imesimama, na chochote ambacho mtakuwa mnafanya mkiwa mtakaa pamoja na mke wako, mtafaulu kibiashara, mtafaulu kimaisha, mtafaulu. Ninakutangazia hiyo na ninaamini itatendeka hivyo katika jina la Yesu. Sasa najua uko tayari. Sema pastor, niombee nipate huyu Kristo Yesu kwa maisha yangu. Nitakuombea na pia nitakubariki. Hata kama wewe ni mgonjwa, Yesu atakuponya. Hata kama kuna hitaji uko nayo, Yesu atakutana na hitaji lako katika jina la Yesu Kristo. Kuwa tayari napokuombea na kuwa na imani. Amini kwamba yale maombi ambayo mchungaji anaomba yatanisaidia na yatakusaidia katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, mpendwa amefika mahali amesikia kwamba kabisa ni yeye ambaye anahitaji kufunikwa. Ninaomba mfunike Bwana uchi wa aina mbalimbali katika jina la Yesu Kristo. Saidia hapo, weka wokovu ndani ya maisha yake, weka neno na weka moyo wa kwenda katika nyumba yako.
Naamini kuna wengi wataniandikia message wakiniuliza, "Pastor, nataka kwenda katika nyumba ya Mungu." Nitawashauri vile watafanya na jina lako litainuliwa na litatukuzwa milele. Kutana mahitaji yao, walio wagonjwa waponye katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umesikia maombi haya na umeyabariki katika jina la Yesu Kristo, na maana kuamini. Nataka useme amen. Wapendwa, nahisi kwamba umebarikiwa na wacha Mungu akubariki. Na kama umeomba maombi kama hayo nimeomba, enda kwa kanisa ambalo liko karibu. Wacha mchungaji ajue umeenda pale, akuombee tena ili uendelee kushiriki katika jina la Yesu Kristo. Na kama uko hapa karibu katika mji wa Kisii, nakualika katika kanisa letu la Anointed Faith Mission Church pale Daraja Mbili, Anointed Faith Mission Church. Utatupata pale Pastor Charles Mosomi Isaboke, uliza, utaelekezwa na utafika katika jina Yesu, tutabarikiwa pamoja. Na kama unataka namba yangu, unataka ushauri, unataka counseling, unataka maombi, 0727 979 186. 0727 979 186. Nikisema shalom, funikwa na uwepo wa Mungu. Amen.
Pokea sifa Bwana, manukato.